Okay, well, it's Monday today and this is my first trade. Of course I didn't share this one, lakini ningependa kuelezea kwa nini nimeingia kwenye hii trade and nitaelezea later on live trading session ambayo tutakuwa tunao siku ya Alhamisi. Okay. Well, now let me delete this ambazo zinaonyesha entry na zinaonyesha those types na market ipo na move, of course tupo kwenye faida kidogo ya kama dola 100. Kwa hiyo let me delete those signs. Okay, well, sasa tukiangalia this market, okay, this is a 15 minute time frame, okay, na tayari nimesha frame my bias leo kwamba ingelikuwa ni bearish for Euro USD. On Friday tulikuwa na retracement kidogo. Okay, tukiangalia this candle ilikuwa ni retracement, okay, lakini the market has been selling, soko limekuwa likisell kwa muda mrefu. Okay, kwa hiyo baada ya retracement nilitegemea leo soko liendelee kusell kuelekea chini. Okay, of course Mondays zinakuwa na low volume na ndio maana nitaelezea kwa nini take profit yangu ipo karibu sana, kwa sababu sitegemei soko litembee pips nyingi. Okay, kwa hiyo this is a daily time frame. Kwa hiyo tukija kwenye 1 hour time frame, hapo tukaona tulikuwa na retracement pia kwenye 1 hour. Okay, tulikuwa na hii candle moja, mbili, tatu ambazo ni retracement. Okay, na hizi ni candle zote ni za Jumatatu. Okay. Kwa hiyo entry yangu nimeiframe kwenye 15 minute time frame kwa sababu mimi ni intraday trader. Tukiangalia vizuri hapa tunaweza tukaona tulikuwa na high iliyotengenezwa siku ya Jumatatu saa 11 na nusu. Okay, saa 11 na nusu hii ilikuwa ni London session. Okay, ilikuwa ni London session, kuna high iliyotengenezwa saa 11 na nusu kwa muda wa New York. Okay. Sasa hiyo high imekuja kuwa taken out saa 2 na nusu. That means kwenye New York session ilivyofunguliwa saa 2 kamili, saa 2 na nusu ika take out previous high iliyokuwa imetengenezwa saa 11 na nusu. Okay, na hii candle inayofuata hii, okay, ni bearish order block. Okay, unaweza kuona this candle iliyotengenezwa, this one ni bearish order block. That means baada ya hii candle kutengenezwa unaweza kuona candle inayofuata ili trade below opening ya hii candle, ndio maana tunaita bearish order block. Okay, lakini pia candle iliyofuata iliacha fair value gap. Okay, ukiangalia hapa low ya hii candle na high ya hii candle kuna gap imeachwa, okay, ambayo ni 15 minute fair value gap. Okay, sasa hii gap iliyotengenezwa mimi ndio nimeitumia kama entry. Okay, kwa maana soko lilipofanya retracement kuja kwenye hii gap, okay, kwa hii week, this week tayari mimi nimeshaingia kwenye sell na stop loss zangu tayari nimesha press huku juu. Okay, wakati huo my take profit tayari nimesha press hapa chini kwenye 1.08443. Kwa hiyo currently as we speak the market is still trading. Okay, so kwa kwenye my take profit, ingawaje tayari limenipa sign nzuri kwa sababu ikitengenezwa wick kama hii. Okay, hii ndio tunaita institution order flow entry drill. That means soko limekuja, limegusa kwenye ile fair value gap alafu limepush kuja chini. Okay, kwa maana nyingine price action imeheshimu hii fair value gap iliyokuwa imetengenezwa kwenye 15 minute time frame. Sasa kwa sababu ni Jumatatu, kwa kawaida kunakuwa na consolidation nyingi. Okay, soko halitembei kwa haraka sana. Sitegemei hii trade i react kwa haraka. Okay, it can take several time, it can take several hours, okay, kufika hapa chini. Lakini let's see ita react vipi, na actual risk niliyochukua ni ndogo sana kwa sababu I don't normally trade on Mondays. Okay, kwa hiyo I'll show my entries. Okay, execution. That was my entry. Okay, entry yangu ilikuwa hapo kama nilivyoelezea. Okay, that was my entry. Alafu pia nitaonesha zile positions ambazo nimeingia. Okay. Risk yangu ni hiyo ambayo naonyesha dola 450, alafu my take profit ipo hapa chini ambako itakuwa ni dola 930 if the market trades to this point. So on Friday tutakuwa na, I mean on Thursday tutakuwa na live trading session ambayo tutaifanya ofisini hapa, lakini pia tutaifanya kwa njia online. Okay, na kuna news za aina mbili ambazo ni fresh manufacturing PMI za Euro ambazo tutazitrade pamoja. Kwa hiyo you can join our communities, tuweze kutrade pamoja, ujifunze kutokana na live markets. Well, just an update ya haraka. The market is moving so nicely. This is a beautiful price action. Okay, soko linaenda vizuri baada ya entry, unaweza ukaona lina gravitate towards our entry. I mean our take profit kwenye 1.08444. Okay. So let's see this on 5 minute time frame. Okay, hiyo ndio ilikuwa entry yetu. Okay, that was our entry. Let me delete this. Niache execution. Okay, execution yetu ilikuwa hapo ambayo this rectangle of course inawakilisha 15 minute fair value gap. Okay, kwa hiyo tu resell soko lilikuwa linapanda kuingia kwenye 15 minute fair value gap. Okay, kwa sasa hivi limepush kuja kwa chini as you can see, na our take profit ni low, this low. Okay, this low iliyotengenezwa saa 12. Okay, iliyotengenezwa saa 12 kwa muda wa New York. Okay, unaweza kuona kuna a lot of liquidity around this region. Okay, kwa wale watu waliokuwa wamebuy, stop loss zao wameweka huko chini, kwa kuna liquidity kubwa sana haya maeneo. Kwa sababu soko lilispend a lot of time around this region, na ndio maana tumeweka our take profit hapa chini. Okay, kwa hiyo as you can see, tayari soko lina move vizuri, beautiful price action delivery as you can see. Kwa hiyo tukiweka tena our positions unaweza kuona sasa hivi ni inasoma dola 540. Okay. Now tutazidi kuhold tuone kama soko linaweza likafika kwenye 1.08 444. Okay. Ikifika hapo, of course I'll be closing this. Siku ya Jumatatu I don't want to hold for a long period of time because I believe consolidation zinakuwa ni nyingi sana. Okay. Kwa hiyo I'll be waiting. Let us give this tuipe like several minutes maybe kama soko litaendelea kudrop litafikia take profit yetu. Nice delivery sasa hivi dola 680 as we can see. Dola 700, nice price delivery. Let's see if we can hit our take profit. On Friday tutakuwa na, on Thursday I mean, tutakuwa na live trading session. Okay, yes, inaenda kugonga our take profit. Tutakuwa na live trading session. It's better you join ili tuweze kuread price action wote. Okay, upaswe uweze kujifunza kwa nini tunaingia kwenye trade husika. Okay, kwa nini tunaingia kwenye trade husika, lakini pia uweze kutape lead. Okay, kutape lead soko. Okay, our take profit imegonga. That's great. You can see position ime close. Okay, so this was our entry, this was our take profit. Okay, kwa hiyo tayari tume book profit. It's Monday sasa hivi saa 10:57 kwa muda wa Afrika Mashariki. Okay, our entry ilikuwa based kwenye 15 minutes time frame.
Okay, kwenye hii fair value gap. Okay, kwa tumeingia na take profit imefika. Ilikuwa ni trade yenye risk to reward ratio 1 ratio 2, sio kubwa sana, lakini it's a good amount of money to catch, especially on Monday. Kwa hiyo see you all on Thursday during our live trading session. Nitaongelea vitu vingi sana ambavyo vina muhusu trader, nitaongelea psychology. Kwa hiyo hope to see you.